Doto, leo nimekufuata. Nataka nimwambie dadako kila kitu kinachoendelea. Wewe sio mtu mzuri hata kidogo. Wewe ulianza kumwaga mboga, sasa mimi namaliza kumwaga ugali. Leo utanifahamu mimi ni nani. Nataka kila kitu niambie familia yako. Unajua wao hawakufahamu vizuri, hawajui upande wako wa pili. Wewe ni mtu mbaya sana. Wewe sio mtu mzuri hata kidogo. Ninajuta kwa nini wewe ni rafiki yangu.
Kwanza wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu? Mm? Wewe unajua unaongea na nani? Mimi sio Doto.
Au wewe ndo dadake? Safi sana. Wewe ndo utakuwa Kulwa na mazungumzo muhimu sana na wewe. Nahitaji kuzungumza nawe kuhusu Doto.
Mbona kama nasikia sauti ya Ana? Atakuwa ni Ana. Eh, Mungu, anatoka amenifuata nyumbani. Hajaanza kuropoka huko kweli? Eh, Mungu wangu eh. Kaja kufanyaje tena hapa jamani? Ni yeye kabisa, hii sauti ni ya kwake. Acha niende huko sebuleni nikaangalie. Huenda kashaanza kuongea. Jamani, Ana usije ukaniumbua mimi. Eh, Mungu naomba unisaidie nisije nikaumbuka mtu mzima mimi jamani. Ana una roho ngumu sana wewe. Wewe ni wa kunifuata kwa dadangu mimi. Na shemeji yupo jamani. Mimi mbona leo ni makubwa. Hakika kila kitu leo kinaharibika. Mungu naomba unisaidie nisirudishe kijijini jamani. Naomba usifahamu chochote kile. Acha niwahi nikaangalie sijui ninaenda kufanyaje huko leo. Mungu nisaidie.
Kwani hao wanazungumza manini jamani? Mbona wanatumia muda mrefu? Nimesimama hapa angalau niweze kusikia wanaongea manini, hata sisikii. Sauti badala hata waongeze wamepunguza. Hawajui kama mimi niko hapa nahitaji na mimi nijue kinachoendelea. Mm? Ni kitu gani kinachoendelea? Nahitaji nizungumze na mwanangu. Yaani unajua haka ka mwanamke haka ni kaibilisi kabisa, ni kashetani kadogo, eti kadogo. Ni shetani likubwa kabisa. Ni kitu gani sasa hapo kinachoendelea tena wameanza kuleta na watu hapa? Jamani, ni bora hata basi ningesikia kinachozungumza angalau moyo wangu ungepoa. Hebu ngoja niendepo nikasikilize kinachoendelea.
Ana, rafiki yangu, karibu sana jamani. Kumbe nimekuelekeza umepafahamu? Karibu sana, hapa ndo kwa dadangu. Karibu rafiki yangu. Dada, huu ni rafiki yangu kipenzi kabisa anaitwa Ana. Ameamua kuja kututembelea leo. Ameona anataka aje atufahamu. Anataka atujue. Si unajua dada tunavyofanana. Nilimwambia mimi na dada tunafanana sana. Akasema ana hamu sana aweze kutuona. Rafiki yangu, shoga yangu kipenzi Ana. Huya hapo ndio Kulwa, mimi ni Doto. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Alafu dada inaonekana na mazungumzo, naomba twende chumbani kipenzi. Rafiki yangu, twende chumbani tukazungumze. Dada atakuwa na mazungumzo muhimu sana. Twende, yupo na mgeni. Twende rafiki yangu, eti shoga yangu. Wala tusijali, kila kitu tutazungumza. Kumbe mpafahamu, mimi nilijua utapotea ujue. Hebu twende.
Nani rafiki yako? Eti unasema umenielekeza. Nimejileta mwenyewe na nina shida sana na dada yako.
Jamani, rafiki yangu Ana. Unajua unapendaga sana utani wewe. Yaani mtu kama hajakuzoea anaweza akajua kweli unamaanisha, kumbe ni utani wako tu. Basi tena tukazungumze huku. Dada, dada, samahanini sana jamani. Nyie endelee na mazungumzo yenu, sisi tunaenda chumbani. Ila wewe shoga yangu, unapenda sana utani au unapenda kuigiza wewe? Hebu twende. Naombeni mtupishe, nina mazungumzo muhimu sana na shemeji yangu. Kwanza hata siwaelewi mnazungumza vitu gani. Hebu naombeni jamani, mwende huko chumbani. Samahani sana shemu, tunaweza tukaendelea tu.
Ah, hata usijali shemeji yangu, tunaweza tukaendelea na mazungumzo. Lakini nilikuwa nataka kukukumbusha kuhusu jambo moja, huenda unalijua au haulijui. Bimaana mi na wewe ni la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Shemeji, Ukitaka dua zako na maombi yako yafanikiwe bila kuhangaika kwa muda mchache, inabidi kwanza utangulize astaghfirullah. Astaghfirullah namaanisha kuna baadhi ya maneno astaghfirullah wala tubu ilai. Ukishasoma maneno haya, dua yako moja kwa moja huwa inapata uwepesi, kwa sababu utakuwa umeshatubu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Alafu katika dini yetu, si unajua Mwenyezi Mungu ana majina mengi mazuri sana. Endapo ukiwa unayasoma majina haya unaweza kupata wepesi zaidi. Kwa hiyo inabidi utangulize istighfari. Istighfari hii unaweza ukawa unaisoma hata zaidi ya mara 500, mara 1000, ni uwezo wako tu we mwenyewe. Kwa hiyo siwezi nikakupangia labda kiasi cha kusoma istighfari hii, ni wewe kutokana na muda wako. Kwa hiyo unaweza ukatenga muda, ukakaa sehemu iliyotulia, ukaanza kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kwanza kati ya yote. Alafu kitu kingine ni ibada. Unajua katika Uislamu sisi ili ukamilishe ibada inabidi uswali swala tano, kwa maana ya subhi, dhuhuri, laasir, magharib na isha. Hizi ni swala tano. Ukizitimiza swala tano hizi, pia hata wewe majibu yako hurejeshwa kwa wepesi sana. Unajua watu wengi sana wamesumbuka na hilo tatizo la kutokupata mtoto, lakini hawajui tu kuwa kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Ndo unakuta mtu ameishia kwenda kwa waganga, pale unafanya kufuru, unamshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu ambavyo akaviumba mwenyewe. Kwa hiyo inabidi uwe na imani. Ukishakuwa na imani tu, kila kitu kinawezekana. Usije ukafanya jambo ukianza kuwaza sijui litafanikiwa au la. Hapana. Unapofanya dua zako katika ibada yako inabidi uwe na imani. Ukishakuwa na imani, imani ndio msingi wa kila kitu. Imani yako ndio itakuponya. Kwa hiyo tanguliza ibada, istighfari, soma dua, tulia, kamilisha ibada ya swala tano, kila kitu kitajibiwa kwa wepesi sana. Unajua Mwenyezi Mungu hakuna kinachomshinda. Sema ni sisi wanadamu tu tumekalili mambo ya ovyo ovyo hapa duniani, lakini kila kitu majibu yake ni Mwenyezi Mungu. Sasa shemeji, naomba uzingatie hayo, maana sitaki nikuchoshe, na ukizingatia inaonekana una muda sana dini hujaifuatilia zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ungefuatilia haya machache ya muhimu, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sitaki nikuchoshe shemeji yangu.
Nashukuru sana Shem Rashid kwa kunikumbusha hilo. Insha Allah nitafanya hivyo. Mwenyezi Mungu najua atanifanyia wepesi na mimi nitaweza kuwa na mtoto. Hakuna kinachoshindikana kwa muumba wetu. Asante sana Shem Rashid. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Shogangu, nisamehe sana, nisamehe, nisamehe sana shoga yangu Ana. Nipo chini ya miguu yangu jamani. Eti chini ya miguu yangu tena, nipo chini ya miguu yako. Naomba radhi, usinifanyie hivyo tafadhali, usinifanyie hivyo shoga yangu, utaniharibia kila kitu. Nipo tayari kufanya chochote unachokitaka shoga yangu. Unajua pale nilikuwa naigiza tu, ukweli nilikuwa najua kilichokuleta hapa, wala mimi sijakuelekeza. Nisamehe sana, nisamehe shoga yangu, mimi sipo tayari kurudi kijijini. Unajua kila kitu kwa sasa nautegemea kutoka kwako. Wewe ndio utakaye nifanye niendelee kuishi hapa au niondoke niende kijijini. Natamani sana kuendelea kuishi mjini, shosti yangu. Usinifanye hivyo tafadhali. Najua nilikukera, nafahamu hilo. Nafahamu mimi ni mtu mbaya, lakini usiniaibishe, usiniaibishe. Nitakufanyia chochote utakachoniambia shoga yangu Ana.
Nataka uondoke hata leo, sitamani kukuona kabisa mjini. Hivi kweli wewe Doto na kunifanyia hivi mimi? Unajua kwa sasa mimi Katunzi hata haniongeleshi. Eti kanikasirikia. Nikimwongelesha hanijibu. Yote ni kwa sababu yako. Sielewi tu ni vitu vingapi mlivyovifanya wewe na Katunzi. Hivyo ndio kunifanyia hivi mimi? Kweli? Kweli Doto?
Yaani umevuka mipaka yako. Nilikuwa shoga yako, kwa sasa mimi sio shoga yako. Acha nikuonyeshe mtu akisalitiwa huwa anahisi maumivu kiasi gani. Nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Sitaki unafiki wako, naomba unyanyuke, nyanyuka hapa. Mpumbavu nini? Unaniigizia mimi? Mimi mwenyewe naweza kuigiza.
Ni kweli unavyosema shoga yangu, na najua una hasira sana na mimi, lakini usinifanye hivyo tafadhali, shosti yangu. Ana, nakutegemea tafadhali. Na kuhusu Katunzi, we niachie mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Najua mimi ndo nilioharibu mapenzi yenu, na mimi ndo nitakayeweka sawa. Niache hiyo kazi mimi, lakini naomba usiniharibie tafadhali. Unajua na shemeji yupo. Shemeji akisikia haya atapata nafasi kabisa ya kunifukuza. Sikuwahi tu kukuambia shemeji yangu ananichukia sana mimi. Yaani hapa nipo kwa ajili ya dada. Dada ndo ananitetea mimi. Sasa bwana, leo ukitamka wewe atapata nguvu ya kunifukuza shosti yangu. Nimekuambia nipo tayari kukupa chochote utakachokitaka kutoka kwangu, lakini usinifanyie hivyo mimi.
Si umesema upo tayari kufanya chochote nitakachokitaka mimi? Ninachokitaka mimi, wewe mwenyewe ukawaambie kila kitu kinachoendelea. Mipango yako yote iweke wazi. Akiwepo shemeji yako, akiwepo mama mkwe wako, sijui mama mkwe wenu unajua mwenyewe. Akiwepo dada yako pamoja na ule mgeni. Na nasikia sijui pana cha usiku. Vyote nataka uambie kila kitu, mipango yako yote, wewe ni nani, wewe ni ibilisi kiasi gani, wewe ni zaidi ya shetani, waambie vitu vyote. Hapo utaniridhisha mimi. Sihitaji pesa, sihitaji chochote kutoka kwako. Kwani una nini sasa? Una nini hadi cha kunilipa mimi niweze kuridhika? Ninachotaka mimi ni wewe kukumbua maovu yako basi, na hicho ndo kilichonileta. Naomba ufanye hivyo.
Nasema hivi, nataka nianze na Kulwa. Kulwa, kitu nitakachokufanyia shetani ndo shahidi yangu. Nimechoka na kudharauliwa mimi. Yaani mimi niwe mfanyakazi wa ndani? Haiwezekani, nasema haiwezekani.